Wa Mjini Magharibi. Mamlaka ya Mapato Zanzibar imetoa siku 3 kwa wafanyabiashara wa Darajani Souk kujisajili kwa wale wote ambao bado hawajasajiliwa na mamlaka hiyo na wafanyabiashara katika eneo hilo. Tujiunge na Bogo Lady.
Kwa sababu leo tayari tumeshawapa onyo, tukirudi mara ya pili ikiwa bado hawajachukua hatua za kujisajili, basi tutatoa hati ya makosa.
Hayo yameelezwa na Kamishna wa Mamlaka ya Mapato Zanzibar, Ndugu Ali Adinani Hamadi, alipofanya ziara maalumu eneo la Darajani Souk kwa lengo la kukagua maendeleo ya matumizi ya mashine ya utoaji wa risiti za elektroniki. Amesema serikali iliwapa muda na kuwatekelezea ombi lao la kuwekea kituo cha daladala katika eneo hilo ili kuwasogezea wateja, hivyo ni wajibu wao sasa kuonyesha mfano wa kuwa walipa kodi bora hapa nchini.
Kumbuka niliwahi kuja mara ya kwanza tukakubaliana, tulifanya mkutano hapa na walipa kodi wa hapa wakasema kwamba biashara bado hazijachangamka kipindi hicho, na wakaiomba serikali kwamba tunaiomba serikali watuletee kituo cha daladala. Nakumbuka kituo cha daladala kimekuja sasa, biashara imechangamka. Kwa kipindi kile tulisema tuwape muda kwanza ili biashara ichangamke, then tuendelee kulipa kodi kwa utaratibu mzuri. Sasa biashara imechangamka na tunawaomba wale ambao hawajasajiliwa waje wajisajili. Tumetoa kama siku 3 hivi, tutarudi tena kwa wale ambao tumewapitia tukaona mashine zao wasifanyi kazi. Wale ambao hawajasajiliwa tutawarudia tena. Tukirudi mara ya pili sasa, kwa sababu leo tayari tumeshawapa onyo, tukirudi mara ya pili ikiwa bado hawajachukua hatua za kujisajili, basi tutatoa hati ya makosa na tutawaadhibu kwa kosa ambalo wamelifanya.
Kuhusu wafanyabiashara wanadai kuwa mashine wanazozitumia zina matatizo, wametakiwa kuziripoti ZRA ili mamlaka izitambue na taratibu za kiutendaji ziendelee.
Katika maduka tuliyoyatembelea mingi tumeyaona utumiaji wao wa risiti bado hauko sawasawa, yaani utoaji wao wa risiti hauko sawasawa. Wengine wanasema mashine ni mbovu, lakini kawaida sisi ukisema mashine ni mbovu unakuja kuripoti ZRA na tunakupa karatasi maalum ya kuonyesha kwamba na muda maalum kwamba wewe kipindi hiki basi mashine yako itafanywa matengenezo na utaruhusiwa kutoa risiti za kawaida kwa muda maalum. Lakini pia wapo ambao tumewakuta wanatumia risiti. Tumemtembelea walipa kodi wawili watatu, tumewakuta pia wapo ambao tunawapongeza, wameonyesha mfano mzuri na risiti kimsingi zinatoka kama ambavyo tumetegemea.
Naye mfanyabiashara katika eneo la Darajani Souk, Masudi Suleiman Hamadi, kwa niaba ya wafanyabiashara wenzake, wamesema watafanyia kazi yale yote walioshauriwa na uongozi wa Mamlaka ya Mapato Zanzibar.
Tumelisikia tamko la ZRA na tutalifanyia kazi kama kwa mujibu wa maelezo ambayo yametolewa, na kudai risiti ya electronic ni muhimu kwa sababu lazima tuichangie serikali kwa sababu ya maendeleo yetu sisi binafsi.
Ziara hii ni mwendelezo wa ziara za hafla zinazofanywa na watendaji wa Mamlaka ya Mapato Zanzibar.